Jina anaitwa Thompson Stone, ni mkazi wa Vwawa Songwe. Niko hapa, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huruma hii ya kuwaona watoto hawa vijana wetu na kuwahurumia na kuwapa nafasi nyingine, maana ni wanadamu. Na kwa nafasi hii nitumie tu kushauri sasa kwamba baada ya hili kuwe na jambo la kujifunza kwa vijana wetu. Hata sisi wazazi, yapo mambo mengi tunapaswa sasa kuyatambua na kujifunza na kukaa na vijana wetu, kuwakanya kwenye maeneo ambayo yatakuwa yanafanana na mazingira kama haya. Kwa kweli nafasi yangu ni ndogo sana, zaidi ni kushukuru kwa hili lilotokea kwa Mheshimiwa Rais pamoja na vyombo vyote ambavyo vimehusika na jambo hili. Mungu awabariki sana.
Nashukuru sana uongozi wa Mama Samia kwa kutuachia huru. Kusema kweli tulikuwa tunatamani sana. Nashukuru sana Mungu, tunaomba Mungu ambariki huko aliko, amzidishie maarifa na hekima. Vijana wenzangu, cha kuwashauri ni kweli inabidi turekebishike na kuachana kabisa na makundi pamoja na kushawishika na maneno ya kupotosha serikali, kusema kwamba serikali yetu sio nzuri. Kwa majina naitwa Paulo Thompson Sichone.
Najisikia amani, najisikia faraja pia. Mheshimiwa Rais, naomba pongezi kwanza, namuombea maisha marefu na tunasema asante kwa kusamehe kosa hili. Naitwa Ima Yona Mwasenga.
Bwana, mimi naitwa Prosper Robert Jafeti kutoka mkoa wa Songwe, wilaya Momba. Tunamshukuru sana Rais kwa kutufanyia uwema aliofanya, na Mungu ambariki kwa sababu kwa hicho alichokifanya kitu kikubwa sana. Hivyo basi mimi namwombea Mungu sana mama yetu Samia aendelee kuichapa kazi, afanye kazi kwa bidii. Sisi tunamwombea Mungu huku Momba tunampenda sana. Vijana wenzetu, kwa ushauri tunaotaka kuwapa, hebu waache kufuata mkumbo. Kwa tunafanya kazi kutafuta jasho letu na sio kufanya kazi kwa ajili ya kuharibu mali za watu, kuharibu miundombinu. Ni vitu ambavyo vinaumiza sana, kwa sababu ukiangalia unachoma labda barabara ni njia ile ile ambayo anatakiwa kupita yeye mwenyewe. Je, ataumwa ambulance itapita wapi kwa ajili ya kwenda kumbeba yeye? Haya, unaharibu vitu mali mbalimbali kama mahakama. Hii mahakama ina makosa gani? Kwa jumla ndugu zetu tutaenda kukaa nao chini pia tu wape busara, tuongee nao waache kufata vitu visivyokuwa na misingi.